Hey guys, my name is Bullet V the Heavyweight, na leo tuko hapa ndani ya Wazito TV, tuko ndani ya TUBONGE Show. Unajua wengi walisema ati mimi ni chairman wa udaku, so na singekataa juu ni ukweli mimi ni chairman. So leo tuko hapa na msanii, ningependa ajiintroduce tujue ni nani na anafanya nini na angependa nini. Unaitwa nani?
Hey guys, mimi naitwa Newton Rizla pale FB, IG nipate at Newton Okandi, YouTube unaweza nipata kama Adi Rizla. Mimi ni msanii na act napiga kila kitu na cheki hiyo design.
Umesema ni Ade Rizla. Wewe ni actor na bado ndo msanii?
Eh.
Okay. So watu wako huko nyumbani wanashindwa Rizla ni nani, anafanya nini? So unafanya yani nini, umesema unafanya nini?
Mi mostly mi huanga na act na cheki. Ingia tu pale Eldo Pillars manze, ingia pale YouTube search Eldo Pillars utanipata pale hivyo ndani.
Okay. Wataingia, umesema wataingia Eldo Pillars na umesema pia ni msanii.
Si ndio?
So unaweza wapigia freestyle ama?
A freestyle saizi wategee kwanza wacheki hiyo design yake.
So na ni ngoma aina gani unapiga?
Mimi napiga ngoma yoyote unacheki.
Ngoma yote kaa gani? Unapiga reggae?
Eh, isipokuwa reggae napiga drill, napiga gospel, napiga unacheki hiyo design.
Na rumba? Umesema pia rumba unapiga.
Ah, msanii achagui doba.
Okay. So wapigie freestyle wajue pia ni wewe ni mkali. Hii town wajue hii town pia ni wanoma.
Unacheki hii baridi manze, hii baridi nafanya hatuwezi piga hiyo freestyle, lakini cheza tu chini. Unacheki hiyo design yake. Cheza tu.
Okay. Na Rizla alianza usanii lini?
Eh, mimi nilianza usanii kitambo, si rahisi.
Na alianza aje?
Eh?
Alianza usanii lini na alianza aje?
Kwanza tulianza tukiwa watu wanne, mbogi ya mtu yuna cheki. Sasa niko solo.
Okay. Ilikuwa ni mwaka gani ukianza?
Hiyo ni 2017.
Bado mlikuwa mnajiita Rizla ama?
Tulikuwa tunajiita Retas Clan, unacheki.
Oh, Retas. Operators ama?
Retas Clan.
Okay. Anasema walikuwa wanaitwa Retas Clan. So Retas Clan ilikuwa inashughulika na genge tu na ama juu magroup mingi zilikuwa za genge.
Hiyo wakati ilikuwa genge.
So na niko hapa na swali yenye huwa nauliza msanii yoyote mwenye anakuja hapa. So ni msanii mgani mwenye hata akikuja kuperform hapo nje ya gate yenyu walai huwezi enda, walai huwezi tokea uende umuone?
E, msanii lazima apewe heshima yake. Hakuna cha wao msanii fulani. Msanii lazima apewe heshima yake.
Umesema ule msanii tu mwenye wako umemchukia.
Hakuna chuki.
Na ni msanii mgani huwa anakuinspire?
Ukicheki ukiangalia hapa hivi Wakadinali, unacheki. Wakadinali ile mbaya.
Okay. Umesema ni Wakadinali na hakuna mwingine?
Wakadinali to the world.
Okay. Na kawaida ya wase wanafanya drill, wanafanya hip hop, wanakuanga na mabeef mingi mingi. So we uko na beef na mtu ama?
Ai, beef ya nini? Koko na beef manze, karango kule na ugali.
Umesema una beef?
Asina beef na mtu mimi.
Msanii ni beef, ni kukosana watu. Kwanza ukifanya drill, toka hapa hivyo.
Lazima ujiaminie, unacheki?
Eh?
Lazima ujiaminie, si ati beef. Beef haiwezi kuinua.
Beef inainua wase.
Hakuna.
Ama uamini?
Mimi siamini hiyo. Mimi najiaminia, msanii ni kujiamini.
Guy, mbona nikaa unadanganya watu, unadanganya watu live kwa kamera?
Hakuna kudanganywa. Ingia ghetto uone.
Okay. So unaniulize wewe unaona safari yako ya muziki unafikishana naye itakupeleka wapi ama sasa uko wapi?
E, safari lazima niende tu naomba cheki. Ndio ni kuanza. Ndio safari imeanza, cheki hiyo design sasa.
Safari ndio imeanza.
Eh.
So ungependa wale kuambia aje wale wasanii wako wako ule msanii mwenye ameanza, mwenye pia anatamani kuanza, hajaanza bado, anatamani kuanza ndio tuendelee.
Eh, kama unatamani kuanza usanii manze, anza tu na upush manze, push your stuff, utafika mbali. Si rahisi.
Na niulize ni makosa gani ni kitu gani ushaifanya hadi ukajilaumu sasa unajilaumu Mungu unauliza hii ni nini nilikuwa nafanya?
Kukulia dem kwa kichaka.
Unasema ulikulia demu kwa kichaka.
Eh, si rahisi manze.
Okay. So na ni kitu gani unafanyanga hadi yani ulishaifanya hadi sasa una feeling tu kama ungefanya hiyo kitu sasa ungekuwa ulimess?
Eh, mi hakuna kitu nishaifanya, hakuna kitu mi regret. Unacheki. Mi hupita na zote.
Okay. Sawa sawa. So umenyima watu freestyle, umekataa kwa nini? So sijui utawafanyia umesema wapate ngoma zako basi wapi?
Wazipate tu pale YouTube Adi Rizla.
Ade Rizla.
Eh.
So na ni support gani ungependa kwa mafans ama na mtu anaenda kuwatch hii video?
Eh, manze munifollow tu pale IG at Newton Okandi. Munifollow tu.
Okay. So na unajua hapa kuna story, kuna hii story imekuwa ikitrend juzi. Hiyo story ni ya nani, anaitwangaje? Je, anaitwaje huyu 006 B Classic. So B Classic amekuwa kwa management, management imemtesa. Anasema management ilikuwa inamtesa, amekuwa akilala studio, hakuwa na kwake. Amekuwa akilalanga studio, amekuwa akitesekea kwa studio, hakuwa anapata hata pesa. So wewe unaonaje story ya management?
Msanii lazima ujipange, usitegemee management. Lazima ujipange, unacheki. Hiyo design sasa.
Umesema lazima ujipange, unajipanga kivipi?
Lazima ujipange, lazima ujisokolee. Unacheki, hustle kivyako, usingoje management.
So kama already na wale wasee wenye wanataka kuingia kwa management, unataka kuambia, unaweza waambiaje?
Management si rahisi, itakuacha hanging, unacheki.
Juu pia pia ikuangi rahisi sana msee asikike ama ajulikane bila management.
Lakini si rahisi lakini
Ama wewe unajua msanii mgani mwenye ana management? Na
iko, mimi sina management, najimanage.
nasema msanii mwenye ako juu kabisa.
Ako juu.
Mwenye ana management.
Sijakataa. Management unajua ni aje? Big Classic hiyo ni kusign kwa studio fulani, unacheki, kuna kusign na management. Unacheki. Yeye alikuwa amesign na kuna management na kumanage yeye personal. Hiyo management ilikuwa na manage si yeye peke yake, ilikuwa na manage watu kadhaa.
Unasema ilikuwa na manage watu by the way ilikuwa na manage watu kadhaa.
Unacheki. Sio ndo issue, lazima tu jimanage.
Okay. Na umeona hiyo story ya nani anaitwangaje? Story ya Miss P na Willy Paul?
Ah, mimi siwezi, hiyo siwezi fuatilia. Hiyo siwezi fuatilia.
Unasema hujaona hiyo story.
Ah, hiyo story sija.
Nasikia wamerudiana tena na watu wanasema ni kiki ya kufanya ngoma ama sijui wanataka ama wanasema ni kiki, wengine wanasema hiyo wameamua wataoana na watanini wataendelea. So unaona maoni yako ni gani hapo?
Ah, dem akikucheat manze, pia cheat, mrudiane, mkulane. Hakuna story ingine.
Okay. Na naona hapo umetembea na sijui ni tutamuita dancer, sijui ni msanii mwenzako. Wacha akuje tumuone.
Poa poa dancer huyu.
Wewe ni aje?
Poa poa.
Wewe utaambia Wakenya unaitwa nani?
Naitwa Mkadinali hapa.
Umesema wewe ni Mkadinali.
Eh.
So wewe unafanya nini kwa industry?
Mimi napiga pia mimi madrill hivi.
Wewe unapiga drill. Alafu mbona ulikuwa umejificha huko?
Wakati umesimama nategea kwanza mniite.
Okay. Na nasikia pia wewe ni dancer, ni ukweli?
Mimi si dancer bana.
Okay, na ni challenges gani huwa mna face mkiwa huku kwa street?
Hadi capital tu, capital tu ndo challenge yenye iko.
Umesema ni capital. Na ni mnapiga side hustle gani apart from music?
Side hustle sai, sijui hadi ndasema aje sasa.
Ama na wewe bro?
Lazima upige mjengo, unapiga hustle penye inapatikana bana.
Umesema unapiga nini mjengo, unapiga yani hustle yote tu. So we na niulize msanii mgani wewe akikuja kuperform hata kwa gate yenyu hapo huwezi tokea hapo nje?
Mimi ni Trio Mio tu.
Umesema hutaki story za Trio. Trio hadi akikuja kwa nini kwa gate yenyu walai huwezi tokea.
Siwezi tokea.
Kuna mchukia kwa nini?
Trio unacheki design anaimbaga hiyo. Ai, zae bana.
Unasema hutaki. Oho.
Ai, hiyo hapana haiwezi.
Okay. So pia wasa watakupata aje? Na nataka wapatie social media handles zako tukiondokea.
Facebook, Derrick Mkadinali. Hapo tu ndo unaweza nipata.
Umesema wewe ni wa Facebook peke yake.
Hiyo Facebook peke yake.
So msee, na nyinyi mnaweza charge collab how much ama mna charging aje?
Unacheki, kwa ni msanii manze, wasanii ni kuinuana, unacheki. Na kama tutapiga tu collab tunaelewana. Hatuwezi kosana.
Umesema hamwezi kosana. So na wewe bro,
Mimi tunapiga tu na yeye hivi.
ama nyinyi mnakuanga tu hivyo. Mmependana sana. So nataka mwambie wasee wa subscribe kwa hii channel yetu inaitwa Wazito TV.
Sawa.
Oh, wacha tuanzie na wewe.
Sasa mimi chenye nataka kuambia ni msubscribe hapo na muwatch hizo mavideo, muongeze watch hours hapo.
Okay. Na bro.
Subscribe tu, subscribe.
Okay. Guys, manze ni venye wamesema msitoke kwa hii video bila kusubscribe. Watch the video, like, share and comment. Don't forget to subscribe. Na niko hapo nyuma ya kamera kuna jamaa anaitwa Vostin hiyo, alafu ukiangalia director anaitwa director Sincere.